Mlezi wa soka duniani FIFA na aliyekuwa kocha wa zamani wa Arsenal pamoja na timu kama Monaco huko, Arsene Wenger aliwahi kuulizwa na waandishi wa habari kwamba anampimaje mchezaji kuwa amefeli baada ya kumsajili. Yeye mzee Wenger akasema kwanza atampa msimu wa kwanza, alafu wakati wa kusajili mchezaji atamweka katika daraja kutokana na kile ambacho anakifanya huko alipotoka. Mfano, anaweza akamweka kwenye daraja C. Akimleta katika timu yake atahitaji akionyeshe kiwango cha daraja C. Hapo ndipo ataona mchezaji hajafeli. Lakini watu wengi wanasajili mchezaji wa daraja C alafu wanakuwa na matarajio kwamba mchezaji huyu atakuja kuonesha daraja A au B. Akionyesha C wao wanaona kama amefeli. Lakini kwake yeye ukionyesha daraja C bado haujafeli, ila ukionyesha chini ya daraja ambalo ulikuwa nalo huko ulipotoka ndo anakuhesabia umefeli. Jina langu ni Yusuf Katalambula. Leo hii nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi, na kubwa zaidi tunaenda kutazama usajili wa klabu ya usajili ambao huenda muda wote ukakamilika katika klabu ya Young Africans. Nimeanza na maneno ya Arsene Wenger kwa sababu mara nyingi tunaona timu zetu hizi Simba, Yanga, Azam na wengine huwa wakati wa usajili kuna watu ambao wanaachwa kuonekana kama wamefeli. Je, huyu mchezaji akija, idadi ya wachezaji 12 imekamilika, nani ataenda kuachwa? Basi taarifa zikija sisi tutakujuza ni mchezaji gani huyo. Ni Agee Basiala Amonga. Huyu ni kiungo mshambuliaji, lakini pia winga, eneo lote la ushambuliaji yeye anaweza kucheza. Nisimalize maneno mengi, brother Geoffrey Mwamnyanyi ndo atamuelezea kiundani zaidi wapi anatoka, alipotoka Maxi Nzengeli Mpia. Hii ni Data Sports TV. Brother Geoffrey, habari yako?
Naam, naam. Shukuru Mungu silalamiki.
Maana hali ya hewa wengine mafua anatusumbua, lakini wengine wamekuwa na maradhi yao hususan katika kipindi kama hichi.
Pole sana na kongole.
Kwa nini kongole?
Kongole kwa sababu upo hai na pole kwa sababu yanakusumbua.
Shukrani sana.
Karibu.
Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, siku chache picha zake zilitembea akiwa Kongo na alionekana akiangalia mechi ya TP Mazembe, lakini alienda kutazama mechi ya FC Lupopo Maniema, amezunguka sana huko, na jina ambalo watu wengi wanaliongelea ni Basiala Amonga. Kwanza ni mchezaji wa aina gani, na je, kama Young Africans watampata, kitu gani ataenda kukiongeza kwenye kosi ya Young Africans?
Basiala Amonga ni kiungo mshambuliaji.
Okay.
Bado ana muda wa kucheza kwa sababu yupo kwenye prime yake ya kiuchezaji. Ndio kwanza ameingia kwenye umri wa kuwa na maturity ya kucheza. Age yake miaka 25, amezaliwa mwaka 98 kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Yeah.
Ukimwangalia kwa sifa ni versatile kwenye eneo la ushambuliaji. Anatoka Maniema Union ya pale Kongo. Na kwa sehemu kubwa mpira wake mwingi kacheza kwenye timu hiyo.
Timu hiyo.
Nafikiri unapozungumza mafanikio ya Young Africans hauwezi ukakimbia mchango wa wachezaji ambao wana daraja lililowafanya Yanga wafikie mafanikio hayo.
Yes.
Na ili uweze kuwa na mwendelezo lazima uhakikishe unafanya usajili ambao wale wanaoondoka daraja lao halipishani sana na wanaokuja, ama wanaokuja wanapaswa daraja lao liwe juu au linalofanana na wale, lakini wawe na kitu cha ziada zaidi ya wale wanaoondoka. Kwa mfano, kama una mchezaji ambaye alikuwa ni kwenye daraja kubwa, alikuwa na umri wa miaka 30, unahitaji kumleta mchezaji mwenye daraja kama hilo au linalozidi hilo, ambaye umri wake ni chini kidogo, kwa sababu ya kuongeza nishati kwenye daraja lile lile ili uendelee kuwa imara.
Yes. Imara.
Moja kati ya changamoto ya watu wengi kufanya usajili kwenye vilabu ni kuwaondoa wachezaji wenye madaraja makubwa au wana umri mkubwa au umri wa kati na kwenda kusajili wachezaji ambao wana muda wa kujifunza, ambao wanaonekana wana vipaji lakini hawajathibitisha daraja lao.
Okay.
Sasa ukiangalia faida ambayo Yanga wanaipata ni kwamba Engineer Hersi Said anatoka anakwenda kuangalia mchezaji mwenyewe physically kwamba huyu ambaye anapewa taarifa zake kwamba ni mchezaji bora ni hatari.
Yeah.
Ninapomwangalia kiwanjani mimi mwenyewe naona kitu gani. So hilo ni jambo moja, lakini pia unaweza ukapewa video za mchezaji kwa maana ya picture za video kuweza kumanalyze mchezaji.
Yes.
Hiyo ni kitu kingine na kumuona ni tofauti na kumuona physical. So ukimsema Ayongo ni mchezaji ambaye Yanga wanaenda kupata daraja la wachezaji ambao wanafanana, lakini anakuongeza sehemu ya nishati.
Yes.
Nikikutolea mfano, kwa mfano niliwahi kusema viungo Young Africans ama ni kwenye eneo viungo washambuliaji au hapa katikati, wastani wa umri wao ni miaka 29 kwenda juu.
Juu.
Tafsiri yake unapoleta mchezaji ambaye ana umri wa miaka 25 unapunguza wastani wake kwenye umri, lakini unaongeza nishati kwa sababu tayari mchezaji wa umri wa miaka 25 anakuwa na nishati zaidi ya mchezaji ambaye ana miaka 30 na. So tafsiri ya nishati ya timu kuongezeka inakuwa kubwa, lakini tafsiri ya kuretain quality kwa sababu ya klasi ulioileta inaendelea kuimarika. Sasa Basiala ni aina ya mchezaji ambaye technically ana uwezo ambao uko gifted. Moja kati ya uwezo wake ni uwezo wa kutumia miguu yote miwili kwenye eneo la kushambulia.
Shambulia.
Ana uwezo wa kupiga kwa mguu wa kushoto, ana uwezo wa kupiga kwa mguu wa kulia. Ana kasi, ni mnyumbulifu kwa maana ya flexibility, lakini vile vile nje ya hapo, nje ya kuwa mnyumbulifu, ana uwezo wa kuivuruga pia safu ya ulinzi.
Ya ulinzi.
Lakini moja kati ya kitu ambacho pia anacho ni uwezo wa kutumia mipira iliyokufa, na yeye pia ni dead ball specialist. Kwa hiyo unapokuwa naye nafasi ambazo unasema sasa zikatengeneza mbili au tatu kwenye mipira iliyokufa, anaweza kubadilisha na kuwa magoli.
Yes. Ya goli.
Kwa hiyo ukimchukua Basiala unapata aina ya washambuliaji ambao wanaweza kuongezea uhatari kwenye kushambulia. Mimi ukiniambia aina ya wachezaji kama huyu anaweza kuongezea kitu, kwa sababu Yanga wanavyocheza sasa hivi, tangu Yanga iliyokuwa imetengenezwa na mwalimu aliondoka Nasri Nabi, ilibadilisha falsafa kutoka kwenye Yanga ya kucheza direct football, sasa wanacheza collective football, lakini ndani yake kukiwa kuna entertainment style.
Nasreddine Nabi. Yes.
Kwa maana tunapiga pasi fupi fupi, tunaondoka tunakimbia.
Yes.
Tukiweka pasi ndefu ndefu tunaweza tukakimbia. Nikupe mfano wa Basiala anafanana kidogo na Simon Happygod Msuva.
Msuva.
Yaani aina yake ya kiuchezaji inafanana na Happygod kabisa kabisa kwa sehemu kubwa.
Yeah.
So ukichukua Simon Happygod Msuva utamuona Basiala ndani ya kiwanja.
Yeah.
Naam.
Yeah, huyo ni Basiala. Sasa kwa kuangalia uwezo wake na ukiangalia kikosi cha Young Africans, safu yao ya ushambuliaji, kwa maana anazungumzia winga zote mbili, 10 na namba 9. Uwezo wake yeye na uwezo wa wachezaji wa eneo la ushambuliaji wa Young Africans, je, anatosha kuingia first 11 na anacheza kwa nani?
Mimi nimekuwa na changamoto kidogo Katalambula.
Yes. Yeah.
Kwa mtazamo wangu, vilabu vyetu vya Tanzania hasa vinavyopata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa vinapaswa kufikiria zaidi ya vinavyofikiria sasa.
Ndio. Yes. Kivipi yani?
Yaani sina mashaka hata kikosi hiki cha Young Africans kikibakia msimu huu tena kicheze msimu unaokuja, sina mashaka kwamba mwakani watakuwa kwenye nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Yes. Okay.
Kama hawatotetea ubingwa wanaweza kuwa nafasi ya pili, lakini wakacheza kwenye michuano ya kimataifa. Kama wasipokuwa nafasi ya pili, bado wanaweza kushinda pia kombe la shirikisho na wakacheza michuano ya kimataifa.
Kimataifa.
Sina mashaka na kikosi hiki cha Young Africans kwenda hatua ya robo finali mwakani kwenye michuano ya kimataifa.
Kimataifa.
Changamoto ambayo ninayo ni kwamba kama malengo yao yanavuka hapo na aina ya wachezaji ambao wanawasajili, bado sio rahisi wao kwenda kufikia hatua ya kupata nafasi ya kutengeneza rekodi kwenye michuano ya kimataifa kwa kuleta kombe la Afrika hapa nyumbani. Kwa hiyo inawezekana hatua ya ukuaji kwenye timu ni gradual process, inaenda kwa kidogo kidogo, kwa hatua moja kwenda nyingine, lakini lazima usajili wanaofanya ufikirie malengo walionayo.
Okay. Process.
Kama malengo ni kuhakikisha wanacheza tena hatua ya makundi na kwenda robo fainali, wala wanafanya usajili mkubwa na mzuri kabisa.
Yes.
Lakini kama malengo ni kuhakikisha kwamba kikombe cha Afrika kinarudi Tanzania, kinakuja Tanzania, bado wanakuwa hawapigi hatua yoyote. Yaani sio kwa Basiala ambaye wanafikiria kama atafanikiwa kusajiliwa, Ama kwa tetesi ambazo tulikuwa tunazisikia za wachezaji wengine, kwa mfano labda kutoka Angola ambazo tulikuwa tunazifuatilia na kuziona, bado wachezaji hao hawawezi kufikia kusema wanakupa asilimia zaidi ya 60 kwamba wanaleta kombe la Afrika hapa.
Yeah. La Afrika. Yeah.
So mimi kwenye usajili wa ndani, kwa usajili wanaofanya wataendelea kudominate, wala hakuna shida yoyote, kwa sababu hata timu zingine ambazo wanashindana nazo bado na wenyewe sajili zao zinaangukia kwenye mazingira hayo hayo.
Okay. Mm.
Ukiniambia mimi ukiniuliza mimi sasa hivi labda pengine timu ambayo inaweza kawa ni threat kwa kadiri muda unavyozidi kwenda itakuwa ni Azam FC.
Okay.
Yaani ukiangalia Azam wanavyosajili na namna ambavyo wamekuwa wanakuwa kwenye kuongeza thamani ya usajili ni tofauti na Azam ya miaka 5 nyuma. Ilikuwa Azam ya miaka 5 nyuma analeta mchezaji mmoja hatari, wachezaji wengine wanakuja kama average hivi.
Mm.
Lakini sasa hivi unaona kama vile wana assess kila msimu kuongeza thamani ya kikosi chao.
Thamani. Yeah.
Sasa hiyo ndio naiona kama watafika sehemu watatai, zinaweza zikabakia siasa za Simba na Yanga kwenye kuwafanya labda Azam FC wasipenetrate pale katikati.
Katikati.
Lakini kwa maana ya ubora wa kikosi, Azam wanakuja wakiwa wanaongezeka kidogo kidogo kila msimu unavyoongezeka.
Yeah.
Nitakupa mfano, Azam walikuwa na changamoto kwenye eneo la midfield, wakaita kina Akaminko wakawa wamefanikiwa. Leo tunazungumza kwa mfano eneo la kiungo mshambuliaji anacheza Faisal ambaye ametai magoli na Aziz Ki, lakini Azam anateseka kwenye eneo la mshambuliaji.
Yes. Aziz Ki.
Sasa hivi umeona amemleta yule Frenki ambaye anacheza kama kiungo mshambuliaji, anaongeza ukubwa wa upana wa kikosi. Wakimkosa Faisal wanaweza kuwa na yule Frenki na akawapa kitu.
Kitu.
Wamemleta Fentes mlinzi wakati, umeona kazi ambayo anaifanya.
Yes. Yeah. Anaifanya. Yeah.
Ni moja kati ya mabeki ambao wanaonekana kuwa bora sana kwenye ligi yetu.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu kinaongezeka siku hadi siku.
Hadi siku.
Unaona mfano uhatari walionao kina Kipre pamoja na kina Jibril.
Yeah.
Kuna kitu kinafanyaje? Kinaongezeka.
Kinaongezeka.
So Yanga, Simba na Azam wanaonekana kuwa wanaenda hivi kwenye eneo la usajili wakiwa wanaelekea kuwa at par.
Yes.
Labda ambacho wanazidi Azam ni kwamba fan base yao ni kubwa, mipango ya Simba na Yanga ni mikubwa kuliko mipango ya Azam FC.
Mikubwa. Ya Azam FC, yes.
Lakini watakifika sehemu na wenyewe watakomaa. Wakishakomaa nafikiri wakiingiza huu utawala inaweza kawa pia ni ngumu sana kwa hizi timu nyingine. Sasa kwa wanachokifanya Young Africans, kwa sababu ya msingi wa swali ulioniuliza, kinaonyesha kuimarisha timu kutoka kwenye eneo ambalo wamekuwa imara, lakini bado hakithibitishi kwamba uimara utakaopatikana unaweza kukupa kipaumbele au kukupatia hali ya kujiamini kwamba kikombe cha Afrika sisi tunafanyaje?
Yes.
Tunakirejesha.
Tunachukua.
Kama malengo ya Young Africans bado yapo kwenye kutengeneza mwenendo polepole kufikia hatua kusema tunafika hatua ya nusu finali kama sehemu ya mafanikio, basi well and good, wanafanya vizuri.
Yes. Yeah.
Lakini kama lengo litakuwa ni kuhakikisha kwamba siku moja kikombe cha Afrika kinarudi na kinarudi hivi karibuni, nafikiri usajili ambao unaufanya bado unaimarisha zaidi kikosi kwa sehemu, lakini bado hautoi ushawishi wa kwamba kikombe cha Afrika kinaweza karudi hapa Tanzania siku za hivi karibuni.
Yes. Tanzania. Yeah. Tumalize na hili.
Naam.
Kila tukitoa taarifa kuhusiana na masuala ya usajili, tunakutana na comment nyingi sana. Mnatudanganya au watu wamefungiwa na nini. Kuna update yote kuhusiana na kesi ya Young Africans kufungiwa?
Update ya Young Africans kufungiwa bado ni ile ile ilikuwa imetoka FIFA na ile ile barua ambayo imetolewa hivi karibuni na TFF kuhusiana na mchezaji Kambole ambaye aliwashtaki FIFA na ile kesi namba iliyokuja kwa jina ambalo halikutajwa ambayo ilifungwa.
Okay. Yes. Yeah. Namba iliyofichwa hiyo. Yes.
Mimi nafahamu kwamba ni mlinzi.
Okay.
Si vyema kudisclose taarifa ambazo wahusika wamekataa kuzidisclose kwa sababu ya uweledi wa kazi na ni kwa sababu pia ni masuala ambayo yako kiofisi.
Wamezificha. Yes. Yeah. Okay.
Haupaswi kujichukulia credit kwa sababu umetoa siri za watu ikaonekana kama vile wewe ndio unajua siri sana za watu. Hapana, ni muhimu kuheshimu taasisi za watu wanaofanya kazi.
Yeah. Yeah.
Lakini kama unaweza kutafuta hizo kodi mbele ya safari zitafute. Ni mlinzi alikuwa na wala haihusiani chochote na wachezaji waliopo sasa hivi.
Mm.
Young Africans alishaondoka muda mrefu na endelea na maisha yake ya mpira huko.
Ashaondoka.
Kwa hiyo ukisema kwa washabiki, unajua washabiki wanapatia kila sehemu ambapo watu wanakosea.
Sahihi.
Kwa hiyo washabiki hiyo ni haki yao ya msingi kimsingi.
Yeah.
Lakini pia unajua washabiki Hawana hizo access ambazo sisi tunazo.
Tunazo, yes.
Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umewaambia kwa sababu ni reliable source, ni chanzo ambacho ni cha kuaminika.
Kuaminika.
Yeye hawezi kukubaliana kwa sababu hajui wewe ulivyoipata hiyo taarifa.
Sahihi.
Lakini mimi kukusaidia wewe sasa kama Katalambula, usijifunze kucontrol mawazo yaliyoko ndani ya mtu mwingine, kwa sababu haijawahi kutokea ukaweza kumanage vitu ambavyo mtu mwingine anavyo.
Yes. Sahihi.
Unachotakiwa kufanya ni kucontrol yale ambayo yako ndani yako. Yaani ili wewe uthibitishe usahihi wako, lazima uwe unasema taarifa ambazo una uhakika nazo. Kwa hiyo muda unapima kila kitu kwenye maisha.
Okay.
Muda ukifika ukishapima utaona wanarudisha comment hapo, ah, Cisco alikuwa sahihi, Katalambula alikuwa yuko sahihi.
Yeah.
Na ikishafikia kipindi hicho ndio ambapo unatengeneza trust kwa wao. So isikusumbue kuona wanasema ndio au hapana.
Okay.
Wewe unachotakiwa ni kwamba ulete taarifa au ulete tetesi ambazo ni halisi. Na tuwakumbushe tetesi ni mchakato wa hivi vilabu kuwa wanatafuta wachezaji.
Yes.
Kuna watu watakwenda watakubaliana, kuna watu watapishana.
Okay. Watapishana.
Sasa ikipishana haimaanishi kwamba tetesi ilikuwa ni ya uongo, hapana. Yaani kwa sababu hitimisho la tetesi halikukamilika vile ambavyo watu walikuwa na plani kuwa. Sisi hatuzungumzii kuokota taarifa, tunazungumzia uhalisia wa tetesi kwamba hii iko hivi na watu wanamfuatilia hivi.
Yeah.
Lakini uzuri ni kwamba hata sehemu ya tetesi pia zinajithibitisha kwamba unaona kuna watu wamepiga picha na watu wengine na kuonyesha hata kama walipiga picha wanakunywa chai, lakini ilikuwa ni mazingira ya namna hiyo.
Ya namna hiyo.
Sasa sisi hatushughulikii picha kwa sababu mtu anaweza kawa anaenda kumtafuta mchezaji mwingine akaamua kupiga picha na mchezaji mwingine kuwapoteza maboya watu wengine ambao walikuwa wanaweza kwenda kumfuatilia huyo mchezaji.
Maana engineer alipiga simu na Ashraf Hakimi.
Ashraf Hakimi na wala havimaanishi hivyo, na wala haizuii hawa viongozi ambao wanatembea kwenye mataifa mengine kupiga picha na wachezaji wengine, hapana.
Yeah. Yeah.
Wao watu ambao wanaangalia hizo picha wakianza kutafsiri hivyo, ni tafsiri ya kwao. Sisi tunashughulikia details kwamba okay, alikwenda Ivory Coast, alipiga picha na nani? Alikuwa ni kweli ameenda kumwangalia huyo mchezaji au kuna kitu kingine tofauti? Kwa hiyo tukishaona kwamba ilikuwa ni kweli kwa huyo mchezaji, ndio inakuja kama tetesi. Naam.
Asante sana kwa somo hilo.
Karibu.
Yes, ni brother huyo Geoffrey Mwamnyanyi. Tumezungumza kuhusiana na sports hususan katika masuala mazima ya usajili, lakini baadaye pia akanipa elimu, akanipa somo ambalo pia hata wewe lazima ujifunze. Sio kila kitu utahitaji kucontrol. Wewe sema tu ukweli, alafu baadaye hao ambao umewaambia kutokana na ukweli watarudi na kuambia bwana ulisema. Kwa nyakati zote ulikuwa nasi Yusuf Katalambula pamoja naye brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ni Basiala. Je, atatua kunako klabu ya Young Africans? Lakini taarifa ambazo tumezipata ni kwamba wakati Young Africans wanakamilisha dili la Max Nzengeli, inasemekana kwamba pia Basiala walishampa mkataba wa awali, kwa maana wanasubiria tu msimu uishe waweze kwenda kumchukua. Ni swala la kusubiria na kuona je litakamilika ama itakuwa vipi. Nyuma ya kamera ni Brian James. Bye bye.